Okay, basi nachukua time hii hapa nikukaribishe we best yangu wa dhati katika mashine bomba smart wanaita COVID-19 dependamic. Ukisikia dependamic basi ujue ni maradhi ya kuambukiza. Hii picha inaitwa COVID-19 corona. Basi huko na mimi sukari yako kipenzi chako, lakini leo nimekuletea funzo ama somo la mashine bomba smart wanaita COVID-19, inaweza kuita corona, ikianza katika pande za bara la Ulaya. Hey, ni jinsi gani ambavyo ugonjwa umeingia katika bara la Ulaya baada ya kuweza kutoka katika bara la Asia kule Wuhan, China. Lakini vipi ulivyoweza kuingia katika bara la Ulaya? Na mimi ni kipenzi chako cha roho ninachokipata waga silagi mwenyewe na kuletea na we best yangu wa dhati corona wanaita COVID-19. Ehe, maana ya COVID-19 inasemekana kwamba ni corona 19. Maana yake ni ugonjwa ambao umeweza kutokea ama kugundulika mwaka 2019. Kwa hiyo ile 19 ikawekwa mwishoni, wakaita corona. Na imeitwa hivyo ni kwa sababu ya jinsi virus wenyewe wanavyoonekana, wakionekana mfano wa kofia ya kifalme. Kwa hiyo corona inasemekana ni jina la taji ya kifalme, ndivyo virus wanavyoonekana. Basi leo nakusogeza kipenzi changu, sukari yangu, katika moja kati ya picha bomba wanaita COVID-19 au unaweza kuita corona. Hii picha tangu imetoka ina siku 3 tu, ina maana ni picha mpya kabisa. Basi picha yetu inaanza katika sehemu moja North Coast huko Australia huko. Picha inaanza katika pande za Australia. Da, sehemu kama hivyo ambavyo ulikuwa umeweza kuiona, ilikuwa ni sehemu yenye kutulia kwelikweli. Lakini mara nyingi tu kuna watu ambao wanapenda kubarizi wakati wa jioni. Basi kulikuwa na mtu mmoja alikuwa akienjoy katika maeneo haya. Leo wakati huu mtu huyu alikuwa akitoka baada ya kuweza kuogelea. Lakini pia huyu mtu hakuwa peke yake, alikuwa na rafiki yake pia. Pembeni yake kulionekana kuna kiumbe ambacho kimepoteza maisha, kimekufa.
I gotta go, man.
Alo, ni aje rafiki yangu?
Our drive to Sydney.
Aise, sikutegemea kama ungaliweza kuenjoy kiasi hicho.
Waves are gonna.
Jamaa anasema ni jambo dogo, mara nyingi tu nimekuwa ni mtu wa kurudia.
The old man here.
Da, aise mwanangu, sio kitu kidogo. Ina maana huyu mshikaji na huyu ni marafiki, ni mtu na rafiki yake.
He ran off.
Lakini leo
All right. I'll see you next month.
basi huyu jamaa alishakaa hapa kwa muda mrefu na ana mpango wa kuondoka. Alimkumbatia rafiki yake kama vile taratibu za kizungu zilivyo. Okay. Kwa yule bwana akaingia kwenye gari, nitakwambia majina yao baadaye kidogo. Jamaa akazama kwenye gari, akaipiga fimbo gari, maana yake anatoka katika maeneo ya kando kando ya bahari kuelekea mjini. Lakini tatizo, alo, tatizo inaonekana kuna viumbe wengi tu wamepoteza maisha pale pale kando kando ya bahari, sambamba na mbwa ambaye amekufa pale. Basi tuarudi katika jiji la Australia. Huyu bwana anaondoka kuelekea Marekani haraka, lakini ghafla kaanza kukohoa. Ameshikia tiketi yake ya ndege mkononi kwake, lakini ghafla anakohoa, anahitaji kuweza kutoka na kuelekea Marekani. Lakini ghafla upande wa pili inaonekana kuna ving'ora vya polisi katikati ya barabara. Polisi wamepata habari kwamba kule katika maeneo ya bahari basi kuna tatizo. Utepe wa polisi ukawekwa pale kuashiria kwamba hapa hapatakiwi kuingiliwa na mtu yoyote, maana yake kuna shida hapa. Askari polisi wakafika pale, wakampata mmoja kati ya watu ambao wanaogelea, walimuuliza akasema hawezi kujua. Askari polisi walipoingia hapo kutazama swala ambalo limetokea walishangazwa kweli.
For their
Halo, hii imewezekanaje? Da! Wakaingia ndani wakimpata yule bwana amepoteza maisha maskini.
own pupils. Maximum morbidity. Check for ID.
Aro, amepata shida sana. Angalia ID zake, angalia vitambulisho.
His name's Charles Williams.
Anasema jina lake ni Charles William.
He's American.
Huyu ni Marekani. Halo, jamaa ni Marekani, amepoteza maisha.
Let's get out of here and call the CD.
Ni kwa muda mfupi tu rafiki yake ameweza kuondoka kutoka hapa. Ghafla sema jamani, wakapewa taarifa huko nje waende wakatazame ni jambo gani. Kwa hiyo askari polisi wakawahi kuja kutazama ni kitu gani ambacho wanaitiwa huko. Kulikuwa kunatoa harufu kweli, yani machafuzi, kunanuka kweli.
Wakaja kutazama, wanashangaa mbwa amekufa hapa. Nasema unaona jinsi kulivyokuwa, kuna wanyama wengi tu wamekufa. Kwa hiyo huenda kitu ambacho kimetokea kwa hawa wanyama na hawa ndege, basi ndio hicho hicho ambacho yule bwana kimempata. Ambaye unaona jambo hili, ripoti haraka. Basi wakati huo yule bwana tayari alishaingia kwenye ndege na kurudi Marekani. Yeye anaenda Marekani. Lakini tayari wakati anaenda Marekani ameshapata maradhi, kwa sababu tulimuona yuko airport anakoa. Tukiwa ndani ya ndege kuna mtu mmoja amepigwa pingu.
Past the bump.
Maana kupigwa pingu maana yake bwana ni mhalifu.
But I'd keep the breakdancing down to a minimum.
Rubani akiongea na ndege na wafanyakazi wa kwenye ndege wanapitisha vyakula, juisi nini kwa customer hao. Watu wamekaa wametulia, hawana shida. Ndege inazidi kuendelea mbele, lakini kule ndani ya ndege yule bwana ambaye tulimuona amekoa ameingia kwenye ndege hiyo. Mtu mmoja alihitaji kwenda kujisaidia, akasimama kuhitaji kwenda kujisaidia. Halo, jamaa anashangaa. Kumbe yule jamaa tayari ameanza kuvujwa na damu. Anavujwa na damu, anakoa lo. Jamaa anakoa maskini. Tangu tu alipotoka katika kiwanja cha ndege cha Australia, jamaa anaanza kukoa. Kabidi ambishie hodi atoke kule chooni kwa sababu amekaa muda mrefu. Hey! Halo, ni vipi?
First class bathroom, my friend.
Umekaa muda mrefu kweli rafiki yangu kwenye choo hicho ama kwenye bafu hiyo. Hakuweza kuongea chochote kwa sababu alikuwa na kizunguzungu. Alitamani kupita pale lakini alishindwa, akapita katika upande mwingine. Anapepesuka, macho yake yamekuwa mekundu maskini. Hata sauti ambavyo anazisikia kama zina mwangwi. Akapiga chafi hapa.
Miss, this guy could use something to drink.
Basi mtu mmoja akasema, "Miss, naomba mpatie bwana kinywaji aweze kunywa."
Excuse me, miss. Could you get this kid?
Acha kupoteza muda miss. Hata yule mfungwa aliyekamatwa akamtaka huyu jamaa aweze kupewa juisi apumzike. Jamaa anajisikia kizunguzungu kweli, alipita pale kando kando ambako alikaa na bibi mmoja. Akakaa pembeni. Yule miss akamletea juisi, akamwambia, tafadhali, unajisikia vibaya? Kunywa basi hiyo juisi. Jamaa kunywa juisi ndio baraka kabisa. Lakini pia kulikuwa na waandishi wa habari. Alikoa. Aro, haya maradhi yatatumaliza. Ndugu mtazamaji wangu ambao unaitazama hii picha, mimi naitafsiri picha katika simanzi kubwa kweli, maana natambua ni jambo gani ambalo linakuja kutokea baada ya miezi kadhaa katika nchi yetu ya Tanzania. Naogopa sana. Lakini tu nataka nikufundishe juu ya habari fulani. Kwa hiyo yule bwana akakoa. Kukoa ndani ya ndege wakati kuna watu wengi ni balaa tupu. Ni bonge ya ndege ambayo imeshamiri watu wengi sana. Jamaa akakoa. Ukikoa maana yake virus wanatoka. Virus ni wadogo kupita maelezo tofauti na bakteria, maana bakteria wanaonekana, hivyo basi wanaweza kutibika kwa haraka tu, lakini tofauti na virus maskini. Kwa hiyo wakafika timu fulani ya kidaktari ikaja kutoa wale ndege pamoja na mbwa aliyekufa na kulitazama maeneo yale, lakini pia kuondoa maiti ya yule bwana William. Maskini Mungu, wakapeleleza wakatazama jinsi yule mtu alivyokuwa akiishi katika maeneo haya na vitu vyake, wakakusanya vyote.
Okay, Atlanta Ice.
Aro, tazama huyu mtu bwana alikuja kuishi hapa, kwao ni Los Angeles.
There's a
Lakini pia na rafiki yake ametoka, unaona? Wakapata taarifa kwamba huyu bwana na rafiki yake ametoka, ameelekea Los Angeles Marekani, kwa kuwa wote walikuwa ni wa Marekani. Sasa kuna mwenzangu na mimi akampenda bibie.
Nothing like free booze.
Alo, hatuwezi kukaa karibu tukaenjoy?
Class happen?
Binti anasema kwani kuna shida gani? Unataka kunieleza chochote?
Putting the bill anyway.
Jamaa anasema hapana bwana, unajua mwanamke mzuri kama wewe kukaa peke yako, mimi nafikiri kama ungeliweza kujisikia vibaya. Lakini naomba kwanza tusalimiane. Basi wakatambulishana majina yao.
Kind of.
Hakuna shida, wakapiga story tu, ni mambo ya kawaida. Da, kuna wanaume mapepe mapepe wakiviona vitu haviwapiti lazima waenjoy. Binti akaambia mimi ni mwanamitindo. Unaona?
Very nice.
Hata vile unavyoonekana ngozi yako ni soft. Very nice. Akaona mbona makubwa. Hey! Jamaa bado anakoa, ikabidi sasa wafanyakazi wa kwenye ndege ni kazi yao.
Is there a doctor on
Jamani tafadhalini muiteni daktari. Sasa watu wakasimama. Yule bwana anakoa damu sasa. Watu wote wakaona damu. Mzee mmoja mwenye huruma
this area, please? Everyone, please, just find a
ambaye okay, unaonekana una joto sana. Unaonekana una joto sana, pole sana. Vikali. Halo, Mungu wangu. Maskini ya Mungu, CDT state huko.
Ikapigwa simu katika
Center for Disease Control, Los Angeles. This is Dr.
Ni Los Angeles huko katika kituo cha maradhi ya kuambukiza wanaita disease. Basi akaambia se kuna habari imefika. Kwa jamaa akatoka haraka haraka kuja kusikiliza habari ambayo inatokea katika ndege hiyo.
Australia. Got major symptoms on board.
Anasema kuna ndege ya Australia, inaonekana ndani ya ndege kuna mgonjwa.
Know about the
Binti alisema sikiliza, huyu mgonjwa bwana anakohoa sana na anatokwa na damu. Baada tu kukohoa maana yake anatoka damu.
Did as best as we could.
Tuko.